Tegemea Mungu amekwisha ipunguza yote hiyo. Ile miezi unaitegemea mteule, Mungu ameisha ipunguza yote. Zile siku ambazo tunategemea Mungu amekwisha zipunguza. Yale madakika ambayo wewe unategemea Mungu amekwisha yapunguza. Amebaki na dakika moja, na itakuwa ni kufumba na kufumbua kwa dakika moja.
Wakati sote pia sitimizi sheria,
Watu kanisa ambalo limejaa Roho Mtakatifu litakimbia na mambo ya Mungu Baba, litakimbia na mambo ya Yesu, litakimbia na ukweli wa Biblia, litakuwa tayari hata kama ni kuhatarisha maisha yao, litakuwa tayari.
fanya yana ndiwe wa kuokoa
Dunia itakusaidia nini? Wewe unasikiza kwenye TV, utakapokuwa umeachwa na dini yako na mchungaji wako, umeachwa na serikali yako, utapata nini dunia? Ngoja kanisa la Mungu Baba linyakuliwe, ndio utajua kwamba uliishi duniani kwa sababu ya Manyatta, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya Mackenzie, kwa sababu ya wateule waliokoka. Ngoja kanisa linyakuliwe, ndio utajua umuhimu wa injili ambayo tunahubiri mahali hapa Malindi, ndio utajua.
na
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nina mambo tu ya kuzungumza hapa. Mimi sio mtu wa maneno mengi sana. Mimi ni mtu wa injili. Kile nilicho nacho ambacho Roho Mtakatifu aliniambia nikiseme wakati Baba Askofu aliponitaarifu juu ya habari ya shujaa kutwaliwa nikiwa Tanzania, nije, Roho Mtakatifu alinipa message nikiwa Tanzania. Nilitamani hii message iende mpaka Jumapili, lakini nilitamani iende mpaka Jumapili, lakini kwa mapenzi ya Mungu basi leo tu tutashirikiana tu kile ambacho Roho Mtakatifu atawapatia watu wa Mungu wa thamani, kwa sababu baada ya ibada nitaondoka kwenda nyumbani, kwa sababu yako mambo ambayo kwa kibinadamu watu yako nje ya uwezo wa mwanadamu, lakini Baba Askofu ataweza kuambia kinachoendelea, ila yote ni utukufu kwa Yesu. Sema amen. Na yote ni utukufu kwa Yesu. Sema amen. Mungu alipanga leo hii, labda ndio niliseme tu, alafu najua hata kwenye TV wataniangalia, huu ujumbe watautazama Kenya yote, ulimwengu mzima watauangalia. Na atakaye uangalie ujumbe kwa makini sana, wewe ambao unanitazama kwenye TV, hautabaki jinsi ulivyo. Sema amen. Ujumbe wangu unasema dakika moja ya unyakuo wa kanisa, kufumba na kufumbua. Dakika moja ya unyakuo wa kanisa, kufumba na kufumbua. Roho Mtakatifu alisema nami nikiwa Tanzania. Ujumbe niuelezee kwa kina sana, lakini Roho Mtakatifu ataupanua kwa kina kwa hizi dakika ambazo na muda ambao unao ni mzuri zaidi. Dakika moja ya unyakuo wa kanisa, kufumba na kufumbua. Kanisa la Mungu duniani lazima lielewe kwamba litanyakuliwa ndani ya dakika moja tu, kufumba na kufumbua, kwenda mawinguni kumlaki Bwana Yesu Kristo. Kanisa la Mungu duniani Lazima lielewe kwamba litanyakuliwa ndani ya dakika moja tu, kufumba na kufumbua, kwenda mawinguni kumlaki Bwana Yesu Kristo. Kwa watu wa rohoni walio katika roho, teleza namna Roho Mtakatifu anavyoliandaa kanisa juu ya unyakuo. Na unyakuo huu ambao Paulo aliusema katika Biblia, na utaona baadaye katika maandiko matakatifu, Yesu tunayemtegemea kurudi muda sio mrefu, maana yeye ni roho, na haya mambo ni mambo ya rohoni. Atakuja katika mwili wa roho, lakini atakuja pale mawinguni, pale angani. Na kulingana na Biblia, baadaye tasoma, pale angani atachukua dakika moja peke yake, na itakuwa ni kufumba na kufumbua kwa dakika moja. Sasa lazima uangalie kwa nini Mungu anaelezea, anasema dakika moja, kufumba na kufumbua. Kanisa lipo limetwaliwa kumlaki angani, ili wale wenye mazoea na Mungu. Unajua watu wanafikiri wana muda wa kujiandaa sana. Hakuna muda wa kujiandaa. Ndani ya dakika moja, kufumba na kufumbua, kanisa lipo, dakika moja huwezi kujiandaa. Lakini Mungu anasema katika maandiko matakatifu, ili hofu ya Mwenyezi Mungu iliangukie kanisa. Kwa sababu tuangalie katika Biblia. Hebu nisomee wale wanaosoma, chukua microphone nisomee Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 52. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 52.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 15 na mstari ni wa 52. Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Rudia tena. Rudia tena huu mstari.
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Kwa dakika moja Paulo anaelezea kanisa la Wakorintho. Anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, tarumbeta ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu waliokufa katika Kristo watakuwa wa kwanza kufufuliwa, nasi tutabadilika. Huo ni ufunuo wa Holy Ghost, ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Paulo alipewa na Roho Mtakatifu namna ambavyo kanisa la end time litakavyotwaliwa, litakavyonyakuliwa kwenda angani kumlaki mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa dakika moja hii Roho Mtakatifu alinipa ufunuo mkubwa sana kwa Tanzania. Watu wanafikiri wana muda kama saa, kama muda Mungu ameutoa kwenye mamiaka, Akaupunguza, ukaja kwenye miezi, akapunguza, ukaja kwenye masaa, akapunguza, ukaja mpaka ukaja kwenye miezi, ukaja kwenye siku, kutoka kwenye siku ukaja kwenye masaa, kutoka kwenye masaa unakuja kwenye dakika, kwenye dakika ikabaki dakika moja. Hebu angalia kanisa liko wapi? Mungu amepunguza miaka ambayo watu wanategemea. Ile miaka ambayo wewe unategemea, Mungu amekwisha ipunguza yote hiyo. Ile miezi unaitegemea mteule, Mungu ameisha ipunguza yote. Zile siku ambazo tunategemea, Mungu amekwisha zipunguza. Yale madakika ambayo wewe unategemea, Mungu amekwisha yapunguza. Amebaki na dakika moja. Na itakuwa ni kufumba na kufumbua kwa dakika moja. Hebu angalia sasa, ndio utapata picha namna unyakuo wa kanisa ulivyo hatari ulimwenguni kwa kanisa. Na Roho Mtakatifu akaniambia kiwa Tanzania kule, wakati baba askofu amenipigia simu, hapo ndipo Mungu akanipa picha. Kama Manyatta tumebaki na dakika moja, unatakiwa ufanye nini? Kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Mungu akaniambia niongee na kanisa la Malindi na ulimwengu mzima unanisikiliza. Imebaki dakika moja. Na Mungu anajua kama mtu ameshindwa kujiandaa miaka aliyopewa na Baba kwa ajili ya unyakuo, ameshindwa miaka yote amepewa kujiandaa juu ya unyakuo, nikuulize, atajiandaa ndani ya dakika moja? Kama Mungu amekupa miaka kujiandaa juu ya parapanda, ndani ya dakika moja utajiandaa? Ya ipo. Roho Mtakatifu akaniambia kitu kimoja. Akasema, Manyatta, dakika moja ndiyo umepewa, na Mungu ndiye anajua. Miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Kwa hiyo piga hesabu ya Mungu, angalia. Miaka 1000 yeye anasema ni siku moja, na siku moja kwake ni miaka 1000. Sasa anaposema dakika moja amemaanisha. Sasa wewe ni profesa, wewe ni msomi, naomba unisikize kwenye TV hapa. Wewe piga hesabu miaka 1000 upate siku moja, na siku moja upate miaka 1000. Na kama university kuna hesabu hiyo, utakuja Tanzania nikupeleke kwa Magufuli. Niambie. Roho Mtakatifu akaniambia kitu kimoja, akasema sasa kanisa liko wapi? Roho Mtakatifu akaniambia kanisa liko wapi? Hebu angalia sasa, uko wapi? Kanisa liko wapi? Hebu piga picha, kanisa liko wapi? Kanisa bado liko duniani. Kanisa bado liko duniani kabisa, 100% na wahubiri bado wako duniani kabisa, kwa sababu haya ni mambo ya rohoni. Lakini pia akasema Ufunuo huo mstari huo wa 52. Maana parapanda italia. Hii parapanda italia. Na Roho Mtakatifu akaniambia, kwa nini parapanda ilie Yesu asije? Parapanda italia. Na hii itakuwa ni tarumbeta ambayo italilia kwenye roho. Mtu wa mwilini, mtu wa duniani. Hii parapanda, hii tarumbeta hataisikia. Itakuwa watakaoisikia ni wale wa rohoni, waliohama katika mambo ya dunia hii, wakakimbia na mambo ya rohoni. Hao ndio hii tarumbeta wataisikia. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Unajua watu wa mwilini ile siku watashangaa, ile siku ambayo tayari imekwisha fika, wanapohubiriwa habari za rohoni, habari za rohoni. Sasa wewe, Mungu ni roho. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Bishop Manyatta, nimetoka Tanzania, na mhubiri Mungu ambaye ni roho. Wewe unataka nihubiri nini? Tahubiri mambo ya roho. Mungu ni roho. Sasa kama parapanda italia, lakini pia inasema ni parapanda ya mwisho, tarumbeta ya mwisho. Maana yake ni nini? Tarumbeta ya mwisho. Kama injili hii utaipuzia wewe unayenisikiliza, hii ni tarumbeta ya mwisho. Kama injili hautaisikiliza, hakuna mahali utaponea. Itakuwa ni tarumbeta ya mwisho. Lakini pia akasema, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa. Oh, Roho Mtakatifu alinipatia ufunuo mkubwa sana juu ya kifo cha shujaa ambaye ameondoka wakati baba askofu amenipiga simu. Watu walio katika Kristo wanapotwaliwa na Yesu wanalala, hawafi. Uko ufufuo ambao unakuja mbele yao. Lakini pia wakati Yesu akiwa pale angani, kwa dakika hiyo moja ambaye atachukua pale angani, waliokufa katika Kristo watakuwa wa kwanza kufufuliwa. Maana kuna miili ya aina mbili. Hebu nisomee katika Korinto hiyo ya kwanza sura ya 15 mstari wa 40 mpaka 44. Tuangalie hiyo miili ya aina mbili. Ziko miili ya aina mbili. Naelezea dakika moja ya unyakuo wa kanisa. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 mpaka 44. Soma pale.
Itasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza huo mlango wa 15 mstari ni wa 40. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani.
Ndio.
Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya dunia ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, kufufuliwa katika kutoharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko.
Nielezea miili aina mbili ambayo hii ni miili ambayo haifahamiki. Haya ni mambo ya rohoni. Paulo anaelezea ufufuo utakaofanyika parapanda itakapolia kwa.
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua kwa ajili ya kanisa lake kutwaliwa. Yesu akiwa angani, akiwa mawinguni. Anaelezea hii miili ya aina mbili. Iko miili tulionayo hii miili tulionayo inaitwa miili ya asili. Maana yake miili ambayo ni mavumbi, miili inayoharibika. Lakini kuna miili ya rohoni, kuna miili ya mbinguni na ya duniani. Paulo anasema kama kuna fahari ya jua pamoja na nyota pamoja na nini, basi anaelezea kwamba hii miili pia ina heshima zake. Mwili tulio nao ni mwili ambao lazima uache hapa duniani. Huu ni mwili ambao hautamuona Mungu mpaka umeingia katika mwili mwingine wa roho. Huko mwili mzuri wa roho, mwili usioharibika, mwili usiokufa tena milele na milele. Paulo anasema lakini kwanza waliokufa katika Kristo watakuwa wa kwanza kufufuliwa. Maana yake ni nini? Kuna ufufuo wa aina mbili wakati huo. Kuna ufufuo wa watakatifu, kuna ufufuo wa wenye dhambi. Lakini wakati Yesu atakapokuwa anashuka, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana akiwa angani, wa kwanza kufufuliwa waliokufa katika Kristo, katika Kristo wakiwa na Yesu ndani yao. Ila wenye dhambi wakati huo waliokufa kwenye dhambi watangojea makaburini kwanza kusubiri ufufuo wa pili wa hukumu wakati huo. Na pale ndipo watu wengi, kulingana na ufunuo wa Paulo aliokuwa akielezea wakati huo, huenda watu hawakuweza kumuelewa, kama jinsi ambavyo watu wengi hawaelewi mambo ya ufunuo katika maandiko matakatifu. Biblia ni kitabu cha ufunuo. Hutakihubiri kama gazeti. Lazima upate ufunuo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anamaanisha nini? Kitabu cha Biblia ni kitabu cha ufunuo. Sasa kama waliokufa katika Kristo watakuwa wa kwanza kufufuliwa ili wavalishwe mwili wa roho, mwili usioharibika. Wakati wakifufuliwa hawa watakatifu wataunganishwa na wale ambao watakuwa hawajafa kipindi hicho, wakati Yesu anakuja, wale wenye hai ambao watakuwepo wakiwa hai, ili wote kwa pamoja wabadilishwe miili yao, wavalishwe miili ya kiroho, wamlaki Yesu akiwa angani. Kupe andiko, fungua pendo katika maandiko matakatifu. Nisomee Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 16 na mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 16 na mstari wa 17.
Nitasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 4:16 na 17.
Amen. Ndio.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Basi farijaneni. Malizia.
Basi farajieneni kwa maneno hayo.
Paulo anaelezea, anasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Huyu malaika mkuu ni Mikaeli, ndiye ambaye atakuwa na Yesu pale angani.
Aliyechukua nafasi ya Lucifer. Unajua shetani kabla hajaasi aliitwa Lucifer. Maana yake alikuwa amepewa madaraka na Baba kuongoza sifa mbinguni. Baba anapenda kuabudiwa, anapenda kusifiwa, anapenda kusujudiwa. Maana Mungu mkuu sana. Wakati mmoja nilisoma jinsi Mungu alivyo mkuu nikashangaa sana. Maandiko yanasema Mungu mbinguni ni kiti chake cha enzi, mbinguni. Duniani ni mahali pa kuwekea miguu yake. Piga picha uangalie dunia ilivyo. Hiyo miguu ya Mungu inakanyagaje? Uone ukuu wa Mungu alivyo. Akikaa kwenye kiti cha enzi, mwili wake wote unaenea katika mbingu yote. Akamwinua malaika mkuu ambaye kipindi hicho alikuwa anaitwa Lucifer kabla hajaasi, ili aongoze sifa kwa malaika wengine, aabudiwe yeye. Akajaa kiburi shetani Lucifer. Mungu alimshusha kutoka mbinguni moja kwa moja, na amefungwa minyororo kuzimu. Na wale majeshi yake waliomfuata Lucifer, maana yake serusi ya malaika waliomwasi Mwenyezi Mungu kumfuata shetani, pia walitupwa pamoja naye, wamefungwa wako kuzimu. Kama nikahubiri hapo juu ya jehanamu ya moto. Mungu aliiweka jehanamu ya moto kwa ajili ya shetani, malaika zake. Maana kwa nini? Alitaka kuchukua utukufu wa Mungu Baba, yeye ndiye awe nao, aabudiwe yeye. Wakati shetani unayemsikia yeye ni kiumbe tu cha Mungu, ni malaika. Malaika ni waliumbwa na Mungu Baba. Ndio maana malaika hana uwezo wa kukaa mahali pote. Malaika hana uwezo wa kukaa mahali pote masaa yote. Ni malaika aliumbwa. Mungu peke yake ndiye ana sifa za kukaa mahali pote, wakati wote, masaa yote, dakika zote. Yeye ana sifa. Ana shetani unayemsikia, shetani ana sifa za kukaa mahali pote. Sababu yeye ni malaika tu aliumbwa, ana sifa za kukaa mahali pote. Akateremshwa. Wale wote wanaomtumikia, jehanamu ya moto imewekwa kwa ajili yake. Ndio maana nataka nikwambie mtoto wa Mungu wa samani, shetani anaijua hii dakika ya unyakuo. Anaijua kabisa. Wakati wao wanacheza, yeye halali ili afe na watu wengi. Wakati wao wanacheza, yeye anafanya kazi masaa 24. Maana anajua muda umeisha, muda upo. Malaika mkuu Mikaeli ndiye akapewa madaraka na Mungu Baba kwa ajili ya kuchukua usukani, ukamanda. Malaika mkuu kwa sasa anaitwa Mikaeli. Atakuwa na Yesu pale angani. Yeye ndiye atakayeipiga parapanda ya mwisho. Anaitwa malaika mkuu, wakiwa na Yesu angani pale. Sikiliza kwa makini sana. Yesu atakapokuwa pale angani, atakapokuwa amekanyaga dunia hiyo anga, yeye ni roho, kila kitu kitayeyuka. Huyu malaika mkuu sasa, hii parapanda akishaipiga sasa, nimekuwa nikielezea wale waliokufa katika Kristo, itabidi kwanza, tumesoma hapo katika maandiko, wale itabidi kwanza wafufuliwe. Maandiko yanasema ili wote kwa pamoja twende Bwana mawinguni. Twende tumlaki hasa mstari wa 17. Hebu nisomee tena mstari wa 17. Soma kwa sauti kabisa.
Tunasoma pale Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 4 na mstari ni wa 17.
Ndio.
Kisha sisi tulio hai tuliosaliwa tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Ndio.
Basi farijiini kwa maneno hayo.
Sasa haya, huu ni mabadiliko makubwa sana. Wale ambao tumesalia wakati waliokufa katika Kristo wakifufuliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikiza kwa makini sana. Roho Mtakatifu ndiye amepewa idhini na Baba kuhakikisha kanisa la Yesu analiwakilisha kwa Yesu akiwa angani pale mbinguni. Yeye ndiye anayetenda kazi duniani, Roho Mtakatifu. Na alikuwepo tangia siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu katika Utatu Mtakatifu. Ndiye ambaye amepewa idhini ya kufanya kazi duniani. Ndio maana unatakiwa mtoto wa Mungu wa thamani ujae Roho Mtakatifu kabisa. Ujae Roho Mtakatifu kabisa. Maana walio na Roho Mtakatifu ndio watakayesikia ile parapanda wakati itakapokuwa inapigwa na malaika mkuu Mikaeli. Maana hayo ni mambo ya rohoni. Watu wa mwilini hawataisikia parapanda ya mwisho. Watu ambao wamejaza mambo ya dunia katika maisha yao, fahamu zao, hiyo parapanda hawataisikia. Unaandiko pale wanasema mjazwe na Roho. Kanisa la kwanza mitume walijaa Roho Mtakatifu. Watu, kanisa ambalo limejaa Roho Mtakatifu litakimbia na mambo ya Mungu Baba, litakimbia na mambo ya Yesu, litakimbia na ukweli wa Biblia, litakuwa tayari hata kama ni kuhatarisha maisha yao, litakuwa tayari. Dunia itakusaidia nini? Wewe unasikiza kwenye TV, utakapokuwa umeachwa na dini yako na mchungaji wako, umeachwa na serikali yako, utapata nini duniani? Ngoja kanisa la Mungu Baba linyakuliwe, ndio utajua kwamba uliishi duniani kwa sababu ya Manyatta, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya Mackenzie, kwa sababu ya wateule waliokoka. Ngoja kanisa linyakuliwe, ndio utajua umuhimu wa injili ambayo tunahubiri mahali hapa Malindi, ndio utajua. Sasa hivi unaweza kuwa unafanya mzaha, lakini haujui huko duniani kwa ajili ya kanisa. Cheo kinachokupa kiburi haujui unacho kwa ajili ya kanisa. Wanashangaa kuona kiburi cha mwanadamu anafanyia kiburi kwenye kazi ya Mungu. Wanashangaa sana, wanakosa majibu kuona mtu anafanya kiburi kwenye kazi ya Mungu. Unajua mwanadamu angekuwa na uzima wake mwenyewe, anajiendesha maisha yake, hapo sawa. Lakini kama pumzi ulionayo wewe sio mali yako, ni mali ya mwenyewe, ndiye amekupatia. Ujue wewe sio kitu mbele za Mungu, sio kitu. Ngoja ili kanisa la Yesu naelezea mahali hapa linyakuliwe. Kwa hiyo Paulo anaelezea mambo ya ufunuo sana katika Biblia hii. Hebu tuende katika Luka ile sura ya 17. Luka sura ya 17 mstari ule wa 34 mpaka 37. Luka 17 mstari wa 34 mpaka 37. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 17 mstari wa 34 mpaka 37. Maandiko inasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai.
Hapo ni mambo ya ufunuo aliyowaelezayo. Haya Yesu alikuwa akihubiri waziwazi namna ambavyo kanisa lake litakavyonyakuliwa, itakavyotwaliwa. Alikuwa akieleza haya, mitume walikuwa wakisikia haya hizi habari. Alikuwa akisema wazi wazi, watakuwa wawili kitanda kimoja, baba na mama. Baba yuko rohoni na mama hayuko rohoni. Mama yuko rohoni, baba hayuko rohoni. Wote ni ndoa. Mmoja anakimbia na mambo ya roho, mwingine anakimbia na mambo ya dunia. Huyu wa rohoni kama ni baba au kama ni mama, parapanda ataisikia akiwa kitandani. Yesu aliyasema akiwa kitandani. Huyu mtu wa rohoni, huyu mtu wa mwilini, hata kama amelala pale kitandani, hataisikia hiyo parapanda, hiyo tarumbeta, hataisikia. Hapo ndipo Roho Mtakatifu akanitahadharisha. Kama mwenzi wako anaweza kutwaliwa akiwa rohoni, wewe ukaachwa kwa sababu ya mambo ya dunia, ndio utajua Yesu ni nani. Unaona mambo ya rohoni, watoto wa Mungu, yalivyo ya thamani. Unaona Yesu alivyo wa thamani. Unaona dunia ilivyo isivyo na usamani wowote. Unaona mambo yalivyo. Huyu mmoja ataweza kutwaliwa na kumwacha yule aliyekuwa anapenda dunia kitandani amelala, tena anakoroma usingizi. Anageuka angalia macho. Sema ah. Sema ah. Ah. Oh. Sasa huyu ameenda wapi? Yeye ameenda wapi sasa? Ah, sema ah. Atakimbia bafuni kule, angalia ameenda wapi? Au ameenda haja ndogo kule. Anakimbia huko kwenye haja ndogo huko, ataangalia kwenye choo, hamna. Ameenda wapi? Labda jikoni, labda ameenda jikoni kupika chai asubuhi. Hakuna. Hata sasa ameenda wapi? Atachukua simu ili ampigie. Penzi wangu uko wapi? Simu haitiki. Simu hayo hataipokea. Kuna ile unajua kipiga kwenye simu tu kama ipatikane wanakujibu hapo hapo. Hiyo namba ifanyaje? Yaani wanajibuka, wala jamaa wanajibuka haraka haraka sana. Kama hiyo namba haipatikani. Ah, mama yuko wapi? Namba haipatikani. Haya masimu ni hapa tu dunia. Iko simu ya kiroho. Ndio maana Elia wakati anataka kunyakuliwa alimwambia Elisha, tunakwenda Gilgal, tunakwenda katika miji hiyo, lakini nasikia Elisha. Elia alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye amejaa Roho. Aliposikia anakwenda kutwaliwa, napenda unyakuo. Elia akamwambia Elisha, hey, wewe ngoja sasa, masaa yangu yakifika Elisha, simu yangu ya kiroho nasikia Masaa yangu yamekaribia. Sasa omba lolote kwangu, kwa sababu kuna kitu nataka nikuachie. Elisha na yeye, Mungu naye sio mchoyo, akawa amemfunulia Elisha kwamba kiongozi wake anaenda. Unajua mimi sita, hata wakati nimefika sijampa pole baba askofu, siwezi kumpa pole, nampa hongera. Injili ya uoga, waoga hawana mbingu. Elisha na yeye anaambiwa na Mungu, anasema sasa, unajua naye anaondoka. Anaondoka. Kweli kabisa baba, anaondoka huyo. Wewe mnganganie. Anaondoka, anaondoka huyo. Hao ndio makamanda. Wamefika kwenye mto, Elisha na Elia alikuwa amevaa koti. Watu wamejaa roho, wamejaa Mungu. Hana haja hata kuomba. Elia anavua koti, anapiga juu ya mto Yordani, maji yanagawanyika. Walipokuwa hawajavuka, Elisha akasema, baba yangu Elia wa kiroho, nataka sehemu iliyo juu yako ya Roho Mtakatifu. Hakutamani magari, hakutamani dunia, hakutamani vitu vya dunia hii, hakutamani majumba, hakutamani makoti, hakutamani magari, hakutamani masimu, hakutamani mashati, hakutamani viatu. Akasema Roho aliye juu yako awe juu yangu na mara mbili. Elia akasema sawa. Nilikuwa nafikiri utaomba kitu kingine. Nikushangaa. Nilifikiri utakimbia dunia hii, utabaki. Akasema kumbe ni mtu wa roho. Walipovuka, gari la moto likatokea likamtenga Elia na Elisha. Elia akajikuta yuko ndani ya gari la moto tayari. Elisha tayari akuingia. Elia akakaa kwenye ile gari. Mwana wa mfalme anatwaliwa kwenda kwa baba. Alipofika pale juu angani, Elia akakumbuka kwamba kuna kitu aliombwa na mtoto wake kiroho Elisha. Lile koti akalivua, akamtupia Elisha. Elisha akalidaka lile koti. Ile roho ya Roho Mtakatifu, roho ya Elia ikamvaa Elisha. Elia akaenda mpaka leo yuko na baba mbinguni. Elisha alipolivaa akakuta yale maji yamejaa, akalivaa lile koti, akalivua Elisha na Elia ambalo alimpatia, akalichukua ile koti akalipiga juu ya mto, akasema Mungu wa Elia yuko wapi? Maji tena yakagawanyika. Lakini tunaona wakati wa Yesu anafanya maombi ya mwisho, maombi ya mwisho akiwa na Petro na Yakobo na Yohana. Elia alimtokea Yesu pamoja na Musa kwenye utukufu wakiwa wanang'aa. Petro alipomwona Elia alimtambua. Alimtambuaje? Na wakati Petro hajawahi kumwona Elia, lakini alipomwona Elia ametokea kwenye utukufu na Musa wakisema na Yesu katika mlima wa Mizeituni, Petro akasema huyo ni Elia, huyo ni Musa. Mambo ya roho ni ajabu sana. Hawa ni watu waliokufa siku nyingi, lakini Yesu, wakati wa Yesu walionekana bado ni vijana, wanazungumza na Yesu. Elia anasema na Yesu akiwa na Musa, pamoja na Musa kwenye utukufu ambao Kanisa linaongoja ule utukufu wa Mungu Baba. Na ndiyo maana ujanja wa shetani, ujanja wa madevoshipa, ujanja wa wakora ni kulifanya kanisa likose utukufu ili wateseke waangamie. Lakini wenzetu walishinda. Elia alitwaa akiwa mzima mzima. Elia Mtishbi alikuwa anaitwa Elia Mtishbi. Baadaye ile wingu likatokea, Mungu akasema na wale mitume pamoja na baada ya Elia na Musa kuondoka, sauti ikatokea kwenye ile wingu, sauti ya Mungu Baba ikiwaambia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Lakini pia aliendelea kusema watakuwa wawili wanawake wakisaga chakula. Haya ni mambo ambayo Yesu alikuwa akisema, watakuwa wanawake wawili wakisaga chakula, wakisaga chakula, wanawake wawili saga chakula, mmoja atatwaliwa. Hawa ni kina mama. Yesu alielezea kina mama kwamba wanawake wawili watakuwa wanasaga chakula, wanawake wawili watakuwa wanasaga chakula. Parapanda inalia, mmoja yuko rohoni, mwingine anakimbia na mambo ya duniani. Wanawake wawili wanasaga chakula, lakini si chakula tu, wenda wanaomba, wenda wanafanya maombi kanisani, wenda wanafanya ibada, wenda wanatembea pamoja, wao wanafanya kazi hapa na pale. Mama wawili, mmoja yuko rohoni, mwingine hayuko rohoni. Hapo ndipo kuna kasheshe. Huyu wa mwilini parapanda ya Yesu hataisikia, hata kama wako kanisa moja, wanasali pamoja, wanatembea pamoja, wanavaa pamoja, wanakula pamoja, wanaongea pamoja, huyu wa mwilini parapanda hataisikia. Maana haya ni mambo ya rohoni. Huyu mmoja ataweza kuisikia parapanda na kutwaliwa kumlaki Yesu akiwa angani, huyu mwingine ataachwa. Alielezea wanawake wawili mambo ya rohoni. Unajua, nilishangaza kwa nini Yesu alitoa mfano huu juu ya unyakuo wa kanisa, juu ya kutwaliwa kwa wateule duniani. Kwa dakika moja masaa yamepunguza, yametoka kwenye miaka, kwenye miezi, kwenye siku, kwenye madakika, imebaki dakika moja. Sikiliza kwa makini. Kama utashindwa kujiandaa sasa juu ya unyakuo ambao tayari umekwisha fika. Ili niwaambie watu Tanzania, mwambie hivi, nataka nihubiri injili ya Yesu niende mbinguni. Kama kutwaliwa, watakatifu wanatwaliwa, na unyakuo huo ni wa dakika moja. Umepewa miaka, dakika moja utajiandaa. Ule mlango ni mwembamba, ile njia ni nyembamba, watakaonyakuliwa, watakaoingia ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu ya maandalizi ya kujiandaa. Muda upo, dakika moja utajiandaa. Ule mlango ni mpana wa dunia wa kwenda upotevuni, waingiao ni wengi. Itakusaidia nini kuipata dunia yote roho yako ikapotea? Hapo ndipo utajua Yesu ni nani. Mambo ya rohoni ni nini? Tunacheza kwa sababu una uzima. Mambo bado yenye kukuta. Lakini pia Yesu akasema Watakuwa watu wawili shambani, vijijini wakilima. Watakuwa watu wawili shambani wakifanya mambo ya kilimo shambani huko. Inaitwa interior village. Interior village. Wakifanya mambo ya kulima. Lakini mmoja aliye wa rohoni, aliyekimbia na mambo ya rohoni. Hebu twende katika maandiko kidogo haraka kidogo katika nielezee hapo kidogo katika, hebu nisomee haraka katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Nielezee hapo Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 15. Soma pale. Anzia mstari wa 14 mpaka wa 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 15.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa pili mstari wa 14 mpaka 15.
Ndio.
Maandiko inasema hivi: Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu ya rohoni.
Pale kwa kuwa yatambulikana.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Hebu angalia, anzia tena mstari wa 10, hebu soma mstari wa 13. Anzia mstari wa 13 mpaka 15.
Tunaanzia pale 13. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa Roho huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Hayo ni mambo ya ajabu. Paulo anaelezea maneno ya rohoni. Asante sana mwanangu. Anaelezea kufundisha mambo, kufundisha Biblia. Kuna hekima ya kibinadamu. Unajua Biblia unaweza ukafundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Hekima ya kibinadamu ni hekima iliyojaa dunia. Mtu anaweza akajaa dunia. Lakini pia kuna kusikia neno kutoka katika roho. Neno ambalo limetoka katika roho utafasiriwa kwa jinsi ya roho. Lakini pia kuna mtu wa asili, mtu wa tabia ya dunia, hawezi kuyafahamu mambo ya roho. Unajua ni kwa nini? Mungu ni roho. Hawezi haleluya. Mungu ni roho. Hawezi ukatumia akili ya kibinadamu kumfahamu Mungu alivyo. Kama ndivyo hivyo, basi unajua kuna watu, wewe nikwambie kabisa, kuna watu hata unaosikiza kwenye TV, kuna watu wanaenda kanisani hawana Mungu, lakini wanafikiri wamekwisha mpata Mungu. Roho Mtakatifu mpaka akupindue, apindue maisha yako, na wewe ukubali kupinduliwa na Roho Mtakatifu.
Sikiza kwenye TV, Roho Mtakatifu haja kuingia. Huu unyakuo naofundisha hapa kanisani Edikota Malindi, huwezi kunielewa. Paulo anasema mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuyafahamu mambo ya Roho. Sasa sikiliza kwa makini sana. Ndio maana parapanda hii itakapolia ni kitu cha rohoni. Kwa hiyo watakaoisikia ni wale wa rohoni waliokubali kwenda na Roho wa Mungu, waliokubali kwenda na mambo ya Roho kwa gharama yoyote. Hao ndio ambao parapanda wanaisikia. Lakini Paulo anasema mtu wa rohoni uyafahamu yote. Anamaanisha nini? Mtu wa rohoni anayafahamu yote, ila yeye atambuliwi na mtu. Lakini yeye anaweza kufahamu yote, lakini wewe usimfahamu. Kwa nini? Yeye yuko rohoni, kwa wewe kama uko mwilini hautamwelewa. Na ndio maana parapanda na shetani alivyo ajabu, mjinga sana. Injili ya Roho inapokuwa inahubiriwa katika ufunuo, hata ambayo askofu anahubiri hapo, ni kitu cha rohoni. Wanafikiria amechanganyikiwa. Ni kitu cha roho. Anapewa ufunuo. Wewe kaa kwenye dini yako ambayo unafundishwa kwa hekima ya kibinadamu, utabaki na kiongozi wako wa kanisa. Utabaki. Wewe unafikiri Mungu ni mwili. Mungu hafundishwi kwa hekima ya kibinadamu. Weka. Utaenda kwa mchungaji na wewe umebaki. Sema, hivi na wewe umebaki kuhani? Baba askofu na wewe umebaki. Sasa kama nimebaki kuna nini? Utaenda utamshika shati kwenye kiti chake. Atakwambia kama mimi nimebaki, hakuna shida. Kwani ulikuwa unatufundisha tubaki? Sina mimi nimebaki. Sasa nikusaidie nini? Mbona ulikuwa unatufundisha madhabahuni, unatamba madhabahuni? Mimi nitakupiga kofi kubwa. Mimi ukibaki nitakupiga kofi zito. Ulikuwa unafundisha nini kanisani? Hapo ndipo watu hawajui. Naye atakwambia kama nimebaki na kora yangu, sijaweka kora hapa kidogo. Na kora yangu ya uchungaji na elimu yangu ya university ya PhD. PhD ni nini? Amebaki. Itakusaidia PhD. College ya Biblia itakusaidia. Umebaki. Mwambia hivi wale walikuwa wanajifanya wanahubiri kiroho kiroho, kumbe ndio wa maana, wamekwisha nyakuliwa, waoni ngo. Hapo ndipo namwambia sasa kama nimebaki sasa hakuna shida. Kwa hiyo hebu tungoje labda unyakuo wa pili. Hakuna cha unyakuo wa pili. Tungoje labda na ibada iendelee kidogo. Wakati wa ibada zitaendelea duniani. Utashangaa Roho Mtakatifu hayupo duniani, kanisa halipo duniani. Najua tunafanya ibada kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Tafundisha baadaye, baada atakapokuwa naenda kumalizia malizia. Kanisa likisha ondolewa, Roho Mtakatifu naye anaondoka ulimwenguni. Lakini ushangae ibada zitaendelea kama kawaida. Hapo ndipo mambo ya ajabu, mambo ya na vituko vya ajabu. Unafanya ibada, Roho Mtakatifu hayupo. Mimi tamwendea askofu mkuu. Unafanya ibada kijana, unapiga kinanda, Roho Mtakatifu hayupo. Hii ibada ni ya nani? Atakwambia hii ibada ni ya Yesu. Utamuuliza kama ni ya Yesu, mbona Yesu hayupo? Roho Mtakatifu hatujui, tupige tu vinanda tu, hakuna shida. Naomba jibu la uhakika. Kama umevaa kora, hiyo kora nitaivua, nitaitoa kwenye shingo, tupa chini. Basi hii kora ni ya nini? Hii kora. Basi hii kora naomba nikaichome moto saa hii. Saa hii.
Piga vinanda kwa sababu Yesu. I say, hebu cheka kidogo. Roho Mtakatifu akiondoka, kanisa likiondoka, watoto wa Mungu wa zamani ndio utajua. Kwa hiyo Paulo alisema maneno ya ajabu, ya ajabu sana. Hebu andika hivi kama unaandika. Watakatifu ndio watakaonyakuliwa ndani ya dakika moja kufumba na kufumbua. Watakatifu ndio watakaonyakuliwa ndani ya dakika moja kufumba na kufumbua. Watakatifu ndio watakaonyakuliwa ndani ya dakika moja kufumba na kufumbua. Watakatifu, sio watu wenye dini, watu wa mwilini. Watakatifu ndio watakaonyakuliwa ndani ya dakika moja kufumba na kufumbua. Zaburi, nisomee Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu ndio watakaonyakuliwa ndani ya dakika moja kufumba na kufumbua.
Itasoma kitabu cha Zaburi mlango wa 16 na mstari wa 3.
Ndio.
Maandiko inasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Mungu hajasema dini fulani. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Hao ndio naopendezwa na wao. Sio watu wa mwilini. Angesema watu wa dunia hii. Angesema watu wanaoshika mambo ya dunia, waliosoma kwenye vyuo vya Biblia. Angesema wasomi wa dunia hii ndio walio bora. Amesema watakatifu. Huwezi kuwa mtakatifu kama hautapinduliwa na Roho, kama hautakuwa mtu wa roho. Pia ipo. Hao ndio watakaonyakuliwa, na hao ndio Mungu anaopendezwa na wao. Hao ndio wenye unyakuo, ndio wenye mbingu. Hao ndio wanaotembea kifua mbele. Hao ndio wanaotambulika kwenye ulimwengu wa roho. Najua kuna kutambulika kwenye ulimwengu wa roho. Wakati mmoja Paulo alishangaa kitu cha ajabu sana. Kulikuwa na watu saba wa kuhani, kulikuwa na familia ya watu saba wa askofu mkuu, wanaitwa wana saba wa Sikewa. Walikemea mapepo kwa mtu mmoja, wakawa wanayatoa yale majini kwa jina la Yesu ambaye linahubiriwa na Paulo. Lakini watu hawa saba walikuwa hawajatambulika na Mungu Baba ulimwengu wa roho, lakini walikuwa wanakemea majini. Yale majini yaliwajibu, ninyi ni kina nani? Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, ninyi ni kina nani? Yale majini yakawachapa viboko. Sema kumbe hamna discipline. Mnakimbia kimbia vitu ambavyo sio vya kweli. Hii vitu vina wenyewe. Hii vitu, hii injili ina wenyewe. Sio tu mnakimbia kimbilia. Majini, likitokea jini kubwa likachukua kiboko kikubwa sana. Liliwatandika mpaka wakakimbia kweli kweli. Akasema mtakuwa na discipline. Hamjatambulika kwenye ulimwengu wa roho. Paulo anafahamika. Ni mtakatifu. Sikiliza kwa makini watoto wa Mungu wa zamani. Watu waliotambulika kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amemtambua. Mungu anawatambua. Yesu anawatambua. Roho Mtakatifu anawatambua. Malaika wanawafahamu. Mungu akikutambua, kuzimu itakutambua. Kanisa ambalo wewe unanisikiliza kwenye TV likitambuliwa na Mungu Baba, madevoshipa kuzimu yote litatambulika. Ile injili itachoma kama upanga.
Watakatifu ndio watakaonyakuliwa. Roho Mtakatifu aliniambia kitu cha ajabu sana. Kama watakatifu ndio watakaonyakuliwa, ndio Mungu anapendezwa na wao. Mbona kuna watu wengi duniani, kuna dini nyingi, kuna watu, kuna mambo mengi. Haya yote Mungu hana shida, hahusiki wala hayajui. Wakimbia na mambo mengi, Mungu hayajui. We mwambie mwenzako kimbia na mambo ya roho. Mwambie mwenzako kimbia na mambo ya rohoni. Mwambie kimbia na mambo ya rohoni. Sema amen. Kwa hiyo watakatifu hao ndio watakaonyakuliwa ndani ya dakika moja, kufumba na kufumbua. Hao watakatifu. Na ndio maana baada ya kufa ni hukumu. Mtu akifa pasipo utakatifu, amekufa kwenye dhambi. Dakika ile anapokuwa amekata roho, amekufa pasipo utakatifu, hukumu inasimama. Kwa nini? Kuna maisha mengine baada ya kufa. Na ndio maana Mungu anawangoja wenye kiburi katika eneo hilo. Wewe piga injili ya kweli, kama hutatubu, hautageuka, Mungu anakungoja kwenye kifo. Baada ya kufa hukumu inasimama. Ndio maana dakika moja unatakiwa kujiandaa kweli kweli, kwa sababu muda upo wa kujiandaa. Hakuna muda wa kujiandaa. Soma katika Ibrania sura ya 12 mstari ule wa 14. Ibrania 12 mstari wa 14. Soma pale Waebrania 10 sura ya 12 mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14.
Nitasoma kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Maandiko inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Ndio. Ndio. Unaona, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atamuona Bwana asipokuwa nao, huo utakatifu. Kwa hiyo bila utakatifu hakuna mbingu, hakuna uzima milele, hakuna kumuona Yesu, kumuona Mungu Baba. Kwa hiyo bila utakatifu hakuna kumuona Bwana. Utakaomuona Bwana ni wale ambao watakuwa na utakatifu wa Mungu Baba wa rohoni. Hao ndio ambao wataisikia tarumbeta ya mwisho kwa sababu ya utakatifu. Lakini hata kama amekaa na mwingine, huyo ambaye ni wa mwilini, aliyekuwa anakimbia mambo ya dunia, parapanda hataisikia. Watakatifu watakaisikia. Maana hao ndio Mungu anapendezwa na wao. Hao ndio wenye uzima wa milele. Ngoja nikwambie wana watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu wa thamani. Unajua ukikosa unyakuo, ukakosa mbingu, uzima wa milele ambao Yesu ndiye aliugharimikia kwa kifo chake akamwaga damu msalabani, heri usingezaliwa. Hata ya mambo yaliyokuwa yanakudanganya ya dunia hii utayaona kumbe yalikuwa ni kitu cha ajabu sana. Bila utakatifu ambao Yesu unaompendeza wa kumwabudu yeye katika roho na kweli, kuna unyakuo. Ndio maana ametupa dakika moja, amepunguza muda wote huo kwa ajili ya wewe, ili usije ukafikiri kuna muda mrefu wa kujiandaa. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza, soma pale mstari wa 15 na 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16.
Nitasoma Petro wa kwanza mlango ni wa kwanza na mstari ni wa 15 hadi 16.
Soma hadi wa 16. Ndio.
Maandiko inasema hivi:
Aha.
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Alivyo mtakatifu. Aha.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa Kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Aliyewaita, nani amekuita? Yeye aliyewaita. Yeye aliyewaita. Kuna kitu ambacho lazima upate ufunuo mkubwa sana. Nani amekuita? Mwambie mwenzako, nani aliyekuita? Mwangalie usoni bwana. Nani aliyekuita? Sema amen. Kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, aliyeniita Manyatta ni nani? Nani ameniita nimtumikie? Najua ni Yesu. Yesu aliyeniita anasema yeye ni mtakatifu. Ananiagiza na mimi niwe mtakatifu katika mwenendo wangu wote, mwenendo, matendo, tabia zangu. Maana hao ndio wenye unyakuo wa dakika moja pale angani. Hao ndio wenye mbingu. Hao ndio wa kukaa na Baba. Elia alinyakuliwa kwa sababu ya utakatifu. Kuna kitu kingine. Enoko sababu ya utakatifu. Kuna kitu kingine. Wakatwaliwa kumlaki Yesu angani, Mungu angani. Kwa hiyo Mungu kama ndiye ametuita, yeye ndiye ametuita kwenye wokovu, yeye ndiye amekuita kwenye wokovu, umsikilize yeye. Kama Yesu, kanisa mnaonisikiliza kwenye TV, Yesu ndiye amekuita. Amekuita akakuweka chini ya baba yako wa kiroho. Yesu ni mtakatifu. Sikiza Yesu. Kwa watakatifu hawa, hao ndio parapanda watakaotwaliwa ndani ya dakika moja tu. Hapo ndipo utajua ya kwamba, na siku moja Roho Mtakatifu akaniambia kama kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kila mtu anasema Bwana asifiwe, kila mtu anahubiri Injili, lakini kipimo cha mwisho ni wakati unatwaliwa kama Elia kwenda pale angani. Je, utatwaliwa? Utakwenda pale angani? Utabadilishwa mwili huu uvalishwe mwili wa roho, mwili wa utukufu, au utavalishwa mwili wa mauti? Maana kwa nini? Usipovalishwa mwili wa uzima wa utukufu usioharibika, lazima uvalishwe kwa lazima mwili wa mateso, wa kukabiliana na moto wa jehanamu milele na milele. Hiyo lazima, wala sio hiari. Watakatifu, kama unaandika unaweza kaandika hivi: baada ya kanisa kunyakuliwa kwa dakika moja, neema inafungwa. Baada ya kanisa kunyakuliwa kwa dakika moja, neema inafungwa. Neema ikifungwa, hakutakuwa tena na injili au Roho Mtakatifu duniani. Baada ya kanisa kunyakuliwa kwa dakika moja, neema inafungwa. Neema ikishafungwa, hakutakuwa na injili au Roho Mtakatifu duniani. Baada ya kanisa la Yesu kutwaliwa, neema hiyo inayofanya kazi kwa sasa, inayokufanya wewe umekaa hapo, neema hiyo pamoja na nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi duniani, vyote vinaondoka katika uso wa dunia. Neema ikishafungwa duniani na Roho Mtakatifu akaondoka duniani, sasa kitakachofuatia ni nini? Some Amos sura ya 8 mstari wa 11 na 12. Amosi 8 mstari wa 11 na 12. Soma pale. Amosi sura ya 8 mstari wa 11 na wa 12. Nenda mpaka mstari wa 13.
Nitasoma kitabu cha Amos mlango wa 8 11 mpaka 13.
Ndio.
Maandiko yanasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku, watapiga mbio wakienda huku na huko, kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri wavulana watazimia kwa kiu.
Hapo ni mambo ambayo Amosi aliyaona katika unabii, siku za kumalizia, end time, siku za mwisho hizi, wakati parapanda itakapokuwa sasa tayari imeshapigwa, kwamba siku zinakuja ambazo anasema Bwana kwamba ataleta njaa katika nchi. Njaa, Mungu ataleta njaa katika nchi. Unajua ni njaa ya nini? Pamoja na kiu. Njaa pamoja na kiu katika nchi. Si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya maji, bali ya kuyakosa kuyasikia Injili, kuyasikia maneno ya Bwana. Kwa ulimwengu utatangatanga, watu watatangatanga toka upande huu, toka upande huu. Watu watalitafuta neno wenyewe. Mimi nimetoka Tanzania, nimekuja Malindi kuhubiri, lakini watu watatoka Malindi kwenda Tanzania kumtafuta Askofu Manyatta. Walikuwa wakimuona kwenye TV. Watu watakwenda kulitafuta neno. Neno ni nini? Neno ni Yesu. Neno ni nini? Neno ni mambo ya rohoni. Biblia ni kitabu cha roho. Yohana sura 6 na ule mstari wa 63.
Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ni wa 6 na mstari ni wa 63.
Sura 6 na 3.
Maandiko inasema, roho ndiyo itiayo uzima,
Inasemaje? Roho ndiyo itiayo uzima.
mwili haufai kitu.
Amen.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
tena ni uzima.
Kwa Biblia ni kitabu cha roho tena ni uzima.
Lakini kuna wengi miongoni mwenu.
Hapo tu, hapo tu. Yesu anathibitisha injili ni nini ambayo ulimwengu utaitafuta. Unajua watu wanapoambiwa mambo ya rohoni wanapuuzia. Watu wanapenda sana mambo ya mwilini, mambo ya dunia hii. Lakini unanisikiliza kwenye TV, wakati haupo mbali sana, neno la Mungu ambayo ni roho utalitafuta, utakuwa umechelewa. Yesu akasema hayo maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Hakuna kitu ambacho duniani kina maana kuliko kitu cha rohoni, kuliko Biblia, kuliko Yesu, kuliko Mungu, kuliko neno, kuliko uzima milele, kuliko unyakuo wa kanisa. Hakuna. Siku zinakuja sasa, watu watatoka upande huu kwenda upande huu kulitafuta neno. Kwa nini? Neema itakuwa imefungwa sasa. Neema ya rohoni, maana neema ni kitu cha rohoni, itakuwa imefungwa duniani tena. Wale wahubiri wa ukweli walikuwa wanahubiri injili ya Yesu ya ukweli hawatakuwepo kipindi hicho. Lile kanisa la kweli ambalo lilimwabudu Yesu katika roho na nini, Biblia haitakuwepo, na Roho Mtakatifu naye atakuwa hayupo.
Kipindi hicho hapo ndipo watu sasa watakimbia wenyewe kulitafuta neno, hawataliona. Maandiko yanasema watu watazimia barabarani. Unajua mtu kuzimia, Roho Mtakatifu alikuwa ananipa ufunuo. Mtu kuzimia barabarani sio mchezo. Mtu aweze kuzimika peke yake kwamba nimezimia. Sasa nimezimia. Hebu mniguse hivi kweli mimi ni manyata au eti nimezimia? Utazimia mwenyewe au utazimia mwenyewe? Bwana asifiwe. Utakimbia kulitafuta neno. Maana ni kwamba sio kitu cha kawaida mtu kukimbia anatafuta neno. Itakuwa ni sijapata eneo hilo kidogo, lakini itakuwa ni hatari. Watu watakimbia katika mbio ambazo unyakuziona. Hizi mbio unazoziona kwenye mara inaitwa nini? Hizo sio mbio hizo. Ziko mbio zinakuja. Hizo ni cha mtoto. Asante sana. Haya ni mazoezi. Ziko mbio original zinakuja. Ziko mbio original. Za kila mtu anakimbia anakuambia amevua shati na suruali na nguo ya ndani. Unafikiri michezo? Mtu amevua mpaka nguo zote anakimbia uchi. Anaona hata hii nguo niliyovaa inanifanya nisikie. Anaona avue nguo zote ili akimbie vizuri. Bado anaona anakimbia vizuri. Wewe ulishaona mtu anakimbia akiwa uchi barabarani? Kwa sasa utasema ni kichaa. Wapo vichaa wanakuja. Hao sio vichaa, wako vichaa wanakuja. Wanakimbia kulitafuta neno ambalo kwa lipinga. Wanakuambia unakimbilia nini? Hakuna mtu kuuliza maswali kipindi hicho. Wewe unafikiri injili imeisha, sijui utaipata wapi? Mtu akiwa uchi wa mnyama, wewe utamkimbia na wewe utakimbia. Kila mtu anamkimbia mwenzake. Sasa fikiriza hawa watu watazimia wapi? Barabarani. Lakini wakati neema inafanya kazi, walijiona ni mabosi. Mwambie mwenzako hakuna bosi juu ya neema. Neema ndiye bosi.